Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing and even coming back to watch. For the returning subscribers, feel much welcome. Nawapenda sana tena zaidi. Sababu you are amazing people, you are amazing fans guys, nawapenda sana tena zaidi. And so guys, for me on this side mimi ni kucheka na cheka. Wakati nimeona that our team Charles, Senior Dave wanashangaa tutaweza aje kumsamehea Champee. Yaani wanaona kama wanaweza msamehea akifika mbele za Mungu zikue ile dhambi yako nayo ni mingi sana mpaka Mungu anashindwa kumsamehea. But what Champee wanted, Champee alikuwa tu anataka wakili kuwa tumekusamehea ndio aweze kwenda na yeye mbele za Mungu, kwenda kuambia Mungu aweze kumsamehea. But tukijaribu kukumbuka yale maovu ambayo ametenda, although tunaambiangwa that Mungu ako na haja na huyo mwenye ambaye amepotea. Sisi wenye tunajifanya hapa that tumeokoka nini nini, we know God, we are so much close to God. Mungu hana haja na sisi. Mungu ako na haja na yule ambaye amepotea. Huyo ndiye Mungu anatakanga kufikia. Na sasa juu Champee amejileta, acheni watu wangu tumsamehe, lakini ni kusamehe, lakini hatujasema arudishwe kazi. The big mistake Senior Dave anaweza kuwa atafanya ama amefanya ni kama itafika mahali aone sasa atarudisha Champee kazi akifikiria amechange. Na chenye nimekuja kusoma ni Champee ni anakuanga mwepesi sana kwa ile ofisi ya Senior Dave ya wa kubebwa kwanza. Ni kama venye tunaambiangwa ina family mwanamke ndiye mwepesi wa kuweza kutumika kwa kufanya mabaya. Ukitaka kushika bwana yako ama ukitaka kitu ijulikane kwako, shetani anatumianga mwanamke. The reason as to why shetani anatumianga mwanamke ni sababu mwanamke ni rahisi sana kwa kuingia kwa majaribu. So nikiangalia kwa ofisi ya Senior Dave inanionyesha that Champee ni mwepesi sana wa kuingia kwa majaribu. Sababu kama tukikuja kuangalia, Champee ndiye alikuwa wa kwanza wa kuwa na Elvis kuchotwa kwenda kule. Although tunajua sio yeye alijitoa na miguu yake akajipeleka guys, ni venye alipatwa na wale magaidi wakamshika na wakampeleka. Lakini mimi swali langu ni Njagi wakati alichukuliwa kupelekwa kule akaambiwa akunywe zile ndawa, Njagi alikataa. So hawakuwa wana force. Ni kwa nini Champee na Elvis walizikubali? Ni sababu walisikia that there is a lot of money. Sababu walisikia ukikubali kujoin kikundi chetu utakuwa unapewa kiwango fulani ya pesa. So wao walikubali kutumika, walikubali kumuuza boss wao sababu ya the amount of money yenye walikuwa wanaenda kupata pale. Lakini sasa hivi wameshikwa, akaona ni vizuri sasa niende niombe msamaha, ama ikuwe sababu tunajua njia za Mungu guys ni mingi sana, na kama Mungu ako na haja na wewe, sababu according to my view Mungu anapenda Champee sana, sababu Champee ni mtu mwenye tunajua amepitia mengi, na Champee ameingia katika mashimo mingi, lakini kwa ile mashimo huwa anatapikwa na ile mashimo, anajikuta tena amerudi kwa njia za Mungu, ama amejikuta tena ako kwa magoti akiomba msamaha kwa Mungu. Sababu guys, tukikumbuka, let me take you back. Senior Dave kukuja kupatana na Champee, alimpata akitaka kuuzwa kwa Illuminati, akatapikwa pale, akakuja akaomba msamaha, akaokoka. Ndiye huyo akakuja akabebwa na ndoro. Kule kwanza akateseka vibaya sana, kwa lile shimo akatapikwa tena, akarudi kwa Senior Dave. Saizi ni yeye huyo tena ameingia kwa sijui, yani hakuna moto ya shetani Champee hajapitia, hakuna shimo ambalo Champee hajaingia. Lakini akikuja kukumbuka data hii mashimo yote Mungu anamtoa, si ati sababu yeye ni mwema sana. Mungu amtoi sababu ati yeye ni wa maana sana kwa ulimwengu, hapana. Ni sababu Mungu ako na haja na yeye. But sababu yeye sijui ni kitoto ama ni nini, atakangi kuelewa hivyo. That why unakutanga I think anabebwa haraka sana, na wokovu yake nayo yenye anapokea iko chini sana. That is according to my understanding, guys. So Champee hata kama ataweza kurudi ama kusamehewa, sababu we don't know, we can't judge. We are not going to judge him sababu hatujui ndani yake ameamua aje. Lakini kama ameamua kutoka kule, ameamua kurekebika, Champee ni aache kurudi kwa ofisi ya Senior Dave. In fact, Champee ni mtu sasa anafaa akae kwa madhabahu, akae tu huko. Akitoka kazi anaenda huko, wanashida wakiomba na Pastor Joshua. Sababu Pastor Joshua naye kibarua ya Champee ameifanya guys. So saa hii naona anaomba msamaha, wanaona huyu hapana, huyu tunaweza msamehea na akue. Yeye ako kazi na hatujui. So guys, sijui nyinyi mnaona aje, but inauma tukikumbuka ni yeye alikuwa wa kwanza hapo viti za Senior Dave zikibebwa. Alikuwa wa kwanza kule kwa True K. Guys, if you can remember what they did to the True K family. Tukiangalia saa hii mtoto Lucky chenye anapitia, it because of Champee and Elvis. You feel a lot of pain. You see like hata kama ukimsamea hakuna kitu inamaanisha. So many people have passed through pain sababu ya Champee na Elvis. Na ni kukubali tu, walikubali hata kama ni shetani walikubali tu, sababu kama wangesema hatufanyi hatukunywi hizi nini madawa, wale watu sijui kama wangewafanya. Si tuliona Njagi aliweza kuokolewa, so bado Mungu juu ako na haja na wao angewaokoa tu huko. But guys, kwanza nikikumbuka venye nimeona mtoto Lucky na ni sababu yao. Wao ndio waliweza kuungana na huyo jamaa mwenye alikuwa huko, wakamsaidia kutorosha Lucky. Wakarudi tena wakaanza kuthreaten Senior Dave sababu ya salary. I think Senior Dave, you should learn out of this. Unafaa usome kupitia hii. Sio kila mtu anakuja hapo ati unamuajiri. Sio kila mtu unaokota na huko unamuajiri. Be very much careful. Guys, I think we have learned a lot. Tumesoma kupitia hawa watu. So guys, nyinyi sijui mnaona aje? And I'm so happy for Charles, sababu tunaona Charles bado anapona, na do we hope that even Jihad mahali popote alipo, Mungu ndiye ako na hawa watu. Mungu ndiye ako na wao, na that why tunasikia Pastor Joshua insisting about dhabihu. Ni vizuri sana by the way guys kufanya dhabihu. Ni vizuri sana kusimamishia hadi mtoto wako dhabihu. Dhabihu ni kitu ya maana sana. So guys, nawapenda sana tena zaidi. Tutatalk about dhabihu siku ingine juu tumesikia Pastor Joshua ameweza kuintroduce. Sababu kuna watu wengi wanaweza kuwa hawakuelewa, but dhabihu ni kitu ya maana sana. So guys, nawapenda sana tena zaidi. Tuzidi kushare, tuzidi kulike, yani nawapenda sana guys. Nawapenda sana tena zaidi. Bye, let us meet to the next video. Bye.